Hali gani mtazamaji wa TVE, karibu katika taarifa ya habari tukujuze yale yaliyojiri tuliokuandalia kutoka chumba cha habari. Mimi ni Godwin Mawanja nitakaye kusomea habari za kitaifa na kimataifa, na miongoni mwa watu wanao hii ni pamoja na
Kifuatacho ndani ya TVE Habari.
Rais Dr. Samia awataka viongozi wa nchi wanachama wa EAC kuwa na ajenda ya pamoja kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi. Makamu wa Rais Dr. Mpango aungana na viongozi na wananchi kuaga mwili wa aliyewahi kuwa msajili wa hazina marehemu Dr. Oswald Mashindano. Na katika habari za kimataifa, watu 27 wafa maji baada ya boti kuzama Nigeria.
Karibu mtazamaji wa TVE, na moja kwa moja tuanzie na viongozi wa mataifa yanayounda nchi wanachama wa Jumuiya ya Afrika Mashariki EAC, wakiwemo wawakilishi wa baadhi ya mataifa hayo wamekutana jijini Arusha kwa lengo la kutathmini changamoto, fursa na maendeleo kwa mataifa hayo, ikiwa ni sehemu ya kusherehekea miaka 25 tangu kuanzishwa kwa Jumuiya ya Afrika Mashariki. Taarifa zaidi na Rachel Chacha.
Akizungumza katika jukwaa hilo, Rais wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan amesema wakati dunia inaendelea na mapambano dhidi ya mabadiliko ya tabia nchi, ipo haja kwa nchi wanachama kuwa na ajenda ya pamoja katika kukabiliana na hali hiyo, ikiwa ni pamoja na matumizi ya nishati safi.
Masuala haya ya mabadiliko ya tabia nchi yana gharama kubwa kwenye nchi zetu. Kwa mfano Tanzania sisi tunatumia 4% mpaka 5% ya GDP yetu kwenye masuala ya kupambana au ya pato la taifa kwenye masuala ya kupambana na uharibifu wa mazingira na mabadiliko ya tabia nchi. Sasa niseme kwa mfano, tukiangalia tu swala la upotevu wa misitu kwa Tanzania, kila mwaka tunapoteza karibu ekari 400,000, 400,000 acres each year deforestation zinapotea kwa watu kukata kwa ajili ya kupikia, lakini pia kwa matumizi mengine.
Miongoni mwa mambo ya msingi juu ya kuanzishwa kwa Jumuiya ya Afrika Mashariki ni pamoja na kuwepo kwa soko la pamoja, kuondoa vikwazo kwa nchi hizo, pamoja na kuwepo kwa sarafu ya pamoja. Balozi Mahmoud Thabit Kombo ni waziri wa mambo ya nje na ushirikiano wa Afrika Mashariki, anaeleza.
Kwa ngazi yetu pia bado halijafika, wataalamu wanazungumzia, lakini kila nchi ilitamka kwamba ingependa kubakia na currency yake, kwa sababu kuna identity zetu. Kama currency yetu tunaye Mwalimu Nyerere wetu, hatutaki kumpoteza. Na Kenya wana Jomo Kenyatta wao, hata kumpoteza. Mwingine pengine anaye Patrice Lumumba wake, pia hataki kumpoteza. Kwa hiyo kuna mazungumzo ambayo yanaendelea kwamba kuwe na ile common currency, lakini na currency zibakie.
Katika kuadhimisha miaka 25 ya jumuiya hiyo, baadhi ya wadau wakiwemo benki ya KCB imesisitiza kuendelea kuimarisha ushirikiano wa kibiashara hususan kwa wawekezaji na wafanyabiashara kutoka mataifa hayo, ikiwa ni sehemu ya kuunga mkono viongozi wa mataifa hayo, kama anavyoeleza mkuu wa idara ya uendeshaji KCB Bank Tanzania Lulu Shikonyi, huku waziri wa biashara na maendeleo ya viwanda Zanzibar akitoa neno.
Miaka 25 ya Umoja wa Afrika Mashariki, na sisi kama partner katika biashara na Afrika Mashariki tumesponsor partially kwenye hii event, na pia tumejitahidi kuweka ushirikiano wa kibiashara wa kidijitali na mifumo ya kidijitali kwa kuwezesha kuwa na benki katika nchi 7 za East African Community.
Jumuiya ya Afrika Mashariki inakuwa zile hatua ambazo zinatakiwa jumuiya yoyote inayoundwa ya kikanda ipitie. Sasa tumeshatoka kwenye Customs Union, tunaelekea hatua za mbele zaidi. Na ukiangalia kwamba katika miaka 25 hii tumerekodi mafanikio mengi zaidi kuliko changamoto. Maana yake ni kwamba zile hatua za mbele tunazokusudia kupiga kama jumuiya ni rahisi zaidi kusogea na kupiga mbele, na mimi kupiga hatua za mbele. Na mimi naamini kwa viongozi wetu wa Jumuiya ya Afrika Mashariki kwa namna ambavyo wamekuwa kwa pamoja wana share maono, na jumuiya imekuwa ikikua. Mnakumbuka tulipoanza tulianza na wanachama watatu na sasa tumeongezeka, tumekuwa wanachama 6.
Miongoni mwa ajenda za msingi ndani ya miaka 25 ya EAC ni pamoja na kuangazia kazi za bunifu zinawezaje kutumika katika kuchochea maendeleo katika nchi wanachama wa Jumuiya ya Afrika Mashariki, ikichagizwa na ukuaji wa teknolojia katika mataifa hayo.
Asante sana Recho Chacha kwa taarifa hiyo. Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Philip Mpango ameungana na viongozi na wananchi mbalimbali katika ibada ya kuaga mwili aliyewahi kuwa msajili wa hazina marehemu Dr. Oswald Mashindano iliyofanyika katika kanisa Katoliki la parokia ya Epifania Mtoni Kijichi jijini Dar es Salaam. Taarifa zaidi na Goodluck Msola.
Akizungumza na waombolezaji mbalimbali baada ya ibada ya kuaga mwili wa marehemu Dr. Oswald Mashindano, makamu wa rais amesema marehemu Dr. Mashindano alikuwa mchapakazi, mtu mwenye busara, mkarimu na rafiki wa wote. Amesema marehemu Dr. Mashindano alikuwa na moyo wa kujitolea ambapo aliwasaidia watu mbalimbali wakati walipokumbwa na changamoto mbalimbali. Aidha, makamu wa rais amewasihi Watanzania kutimiza wajibu kwa bidii zote katika nafasi mbalimbali walizojaliwa na Mwenyezi Mungu.
Oswald alikuwa na busara sana. Toka tunasoma alikuwa ndio mtu tunamkimbilia pale tunapokuwa na changamoto. Nadhani wengine alikuwa anasema ni wise man, na kwa kweli alikuwa ni rafiki wa wote. Sasa tuombe na sisi busara, maana katika maisha yetu saa nyingine tunafanya vitu ambavyo hata havimpendezi Mungu, na ukiuliza maelezo hata hayaridhishi. Tuombe sana busara na saburi kama mwenzetu huyu alivyojaliwa.
Marehemu Dr. Oswald Mashindano ambaye aliwahi kuwa msajili wa hazina mwaka 2016 hadi 2018 alifariki dunia tarehe 27 Novemba 24 na amezikwa leo katika makaburi ya Kinondoni jijini Dar es Salaam.
Asante sana Goodluck Msola kwa taarifa hiyo. Naibu Waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi Geoffrey Pinda amesema viongozi wengi wa serikali za mitaa wamepoteza nafasi hizo kwa mara nyingine kutokana na kusababisha migogoro kwenye masuala ya ardhi ikiwemo dhuluma na kuuza ardhi pasipo kufuata utaratibu. Neema Hussein anayo taarifa zaidi.
Hata kamati ya siasa hawana. Kwa hiyo lazima muwe mnaingia ingia huku, mkialikwa kwenye vikao vya siasa mnakuja. Sasa nyinyi ni sehemu ya viongozi sasa. Kwa sasa uchama hauonekani sana zaidi ya userikali. Kwa hiyo lazima mshiriki, na kwa kuwa Chama cha Mapinduzi ndio chenye serikali, kitawaalikeni. Muwe na hiari ya kufika huko, sio mtu mwingine awapotoshe, hamtachukua muda. Maana ukiitwa mara mbili mara tatu, serikali na utaratibu wake, tutasema hahudhurii vikao halali vya serikali. Hapo sasa mnaturahisishia kazi.
Ni maneno ya mbunge wa jimbo la Kavuu Geoffrey Pinda kwa viongozi wa vyama rafiki ambao wameshinda uchaguzi wa serikali za mitaa katika jimbo hilo. Mbali na kauli hiyo, Pinda ametumia nafasi yake kama naibu waziri wa ardhi, nyumba na maendeleo ya makazi kutoa siri ya viongozi wengi wa serikali za mitaa waliopita kukosa kwa mara nyingine nafasi hizo, huku mkuu wa mkoa wa Katavi Mwanamvua Mrindoko akiahidi kuwapima viongozi hao kutokana na idadi ya mimba nyingi za utotoni katika halmashauri hiyo.
Nendeni mkarekebishe, na hili ni wito kwa nchi nzima. Nendeni mkarekebishe kasoro zilizokuwa zinatokana na uongozi wa wenye viti wenye njaa. Msiuze ardhi. Halmashauri zile za washauri wanaowashauri wenye viti, mkimuona mwenyekiti anakwenda tofauti na ushauri mliotoa, mamlaka zenu zipo. Peleka kwa mtendaji wa kata, peleka kwa, itafika mpaka hata kwa mkuu wa mkoa.
Niwaombe la kwanza kabisa kubwa ni kuweka mbele maslahi ya wananchi wa Katavi, ni kuacha masuala ya kubaguana, ni kuacha masuala ya kutafuta ametoka chama gani, huyu ni mwanachama wa nini, huyu dini gani, kabila gani, rangi yake ikoje, ana hali gani. Baada ya uchaguzi kinachokwenda kufanyika ni kuwasimamia wananchi wa mkoa wa Katavi kwa ujumla wao bila kujali wana hali gani. Kwa hiyo niwatake wote kuhakikisha mnakwenda kuonyesha imani waliowapa wananchi kwa kwenda kuwatumikia kikamilifu na kuwahudumia kikamilifu bila kubagua, bila visasi, bila kinyongo cha aina yoyote ile.
Naye mkuu wa wilaya ya Mlele Majid Mwanga amewataka viongozi hao kuheshimu mamlaka zilizopo, Huku mjumbe wa NEC wa Chama cha Mapinduzi CCM Gilbert Sampa akiwataka kwenda kutekeleza ilani ya chama hicho.
Ni wajibu wa mwenyekiti wa kitongoji, kijiji kutambua mamlaka zilizopo. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, yuko mwenyekiti hapo kipindi kilichopita, si leo ni wapya? Alishiriki kuishtaki halmashauri, afu mwenyekiti wa kijiji. Sasa ukifikia hatua hiyo, wewe unakosa sifa. Na maana halisi ya kiapo ni utii kwa serikali yako, ni utii kwa mamlaka zilizopo, ni utii kwa wananchi wako, ni utii kwenye miradi inayoendelea.
Kama Chama cha Mapinduzi na wale viongozi wote ambao tunatokana na Chama cha Mapinduzi, msije mkaenda kwa kisahau Chama cha Mapinduzi. Mko hapa kwa kofia ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo popote mnapoenda, simamieni miradi, simamieni maadili, mkijua Chama cha Mapinduzi ndio kimewapa tiketi hiyo.
Asante sana Neema Hussein kwa taarifa hiyo. Ofisi ya Rais Mipango na Uwekezaji kupitia kituo cha uwekezaji kimerekodi jumla miradi 800 yenye thamani ya dola za Marekani bilioni 7.7 katika kipimo cha kuanzia mwezi Januari hadi Novemba, huku nusu ya miradi hiyo ikisajiliwa na wawekezaji wazawa ambao kwa sasa wamekuwa wakiongezeka. Goodluck Msola anayo taarifa zaidi.
Kwa mujibu wa mkurugenzi mtendaji wa kituo cha uwekezaji nchini TIC Gilead Teri, ambaye ameshiriki katika uzinduzi wa chapa maalum ya kinywaji cha Kvant ikiwa ni katika kuadhimisha miaka 20 ya kampuni ya Mega Beverage nchini Tanzania, amesema ongezeko la wawekezaji nchini limechangiwa na sera na sheria bora ambazo zipo nchini. Aidha, amesema kwa sasa serikali imejipanga kuendelea kuvutia wawekezaji hasa katika bidhaa za viwanda, huku akieleza kuwa sekta ya vinywaji imekuwa ikichangia dola bilioni 3 sawa na shilingi trilioni 10, hali inaonyesha uwepo wa soko la kutosha kwa bidhaa za vinywaji.
Yeyote ambaye ana ndoto ya kuanza uwekezaji, ya kuanza biashara yake, huu ndio wakati. Hakuna wakati mzuri zaidi kama wakati wa Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo waanze wakijua kwamba Mheshimiwa Rais yuko pamoja nao, atawapigania, atawapambania, atawalea na kuhakikisha kwamba biashara zao zinafanikiwa na manufaa haya yanabaki kwa Watanzania sisi sote kwa mfumo wa ajira, sababu watakaopata ajira kwenye uwekezaji huu ni Watanzania. Lakini kwa mfumo wa kodi serikali itapata mapato zaidi, lakini pia kwa mfumo wa teknolojia mpya zinazokuja nchini, lakini pia kwa mfumo wa bidhaa. Sisi leo tunafurahia kwamba tukikutana mchana au jioni tunaweza tukanywa Kvant kwa sababu ni ubunifu na ujasiri wa Watanzania.
Kwa upande wake, meneja chapa kutoka kampuni ya Mega Beverage Awatifu Bushir amesema kuingizwa sokoni kwa chupa hiyo ambayo ni toleo maalum la maadhimisho ya miaka 20 ya uwepo wa Kvant nchini Tanzania ni ishara ya uwepo wa mazingira bora ya biashara.
Soko hili la Tanzania, tunaona pia kuna muinuko wa watu kuzalisha bidhaa hizi za Kitanzania, na ni kwamba tunaendelea kuwasihi Watanzania waendelee kusupport bidhaa za Kitanzania kwa sababu zinakuwa zina standard nzuri ambazo hata nje ya nchi bidhaa inauzika vizuri na inapendwa vizuri, na ndio maana hata sisi kama Mega Beverages tunaendelea kuzalisha bidhaa mpya na ambazo zina viwango vizuri.
Katika hatua nyingine, wawekezaji kutoka nchini China kupitia kampuni ya Haya wameahidi kuendelea kuingiza bidhaa zenye viwango na sifa zinazostahili na kukidhi mahitaji ya soko la Tanzania. Wawekezaji hao kupitia kampuni ya Haya wametoa kauli hiyo jijini Dar es Salaam wakati wa tamasha la kuwakutanisha vijana na kuwapa elimu juu ya bidhaa halisi, ambapo afisa masoko kutoka Haya Mariam Moses na Faith Hilal kutoka kampuni ya Boomplay wamewaahidi Watanzania kuendelea kuingiza bidhaa zenye ubora.
Ili tamasha tumeamua kuliandaa sisi kama Haya hususan kwa ajili ya kuwakusanya vijana. Unajua vijana ni kundi kubwa sana na ni taifa kubwa sana ambalo ndo linaingia sasa katika maisha ya kawaida. Kwa hiyo tunapowakusanya hivi kwa pamoja inakuwa ni fursa nzuri ya kupata kuelewa zaidi kuhusiana na Haya. Sawa, wanapata burudani. Hii ni njia tu ambayo tumeitumia kwa ajili ya kuwakusanya ili wawepo hapa, lakini pia waweze kupata na kuelewa kuhusiana na bidhaa zetu na hii kampuni ya Haya. Kwa hiyo lengo ni kupenya hasa katika hili kundi la vijana ambalo liko hapa Tanzania.
Unajua Haya wapo Tanzania kwa muda mrefu kidogo na products zao zipo, lakini nadhani hatukupata ile nafasi yani wao Unajua ku extend kwenye market nyingine, at least kidogo wa relate na vijana, wa relate kwenye more entertainment, kupata ile awareness zaidi kwa wananchi wengi na Watanzania wengi zaidi. Kwa hiyo katika hapa na pale vikao vilikuwa vingi, lakini tunashukuru mpaka leo tumefika hapa.
Asante sana Goodluck Msola kwa taarifa hiyo. Mkuu wa mkoa wa Katavi Mwanamvua Mrindoko amemtaka mkandarasi aliyepewa kazi ya ujenzi wa majengo katika Chuo Kikuu cha Kilimo Sokoine kampasi ya Mizengo Pinda kilichopo kata ya Kibaoni halmashauri ya Mpimbwe kukamilisha mradi huo kwa wakati ili kuboresha mazingira ya kujifunzia na kufundishia kwa wanafunzi. Neema Hussein ana taarifa zaidi.
Mrindoko ametoa maagizo hayo wakati akishuhudia utiaji saini wa ujenzi na ukarabati wa majengo ya chuo hicho, ambapo ametoa rai kwa wazazi na serikali kwa ujumla kuhakikisha watoto wanamaliza ngazi zote za elimu bila ya kupata changamoto zitakazowafanya kukatisha masomo yao, huku makamu mkuu wa chuo Profesa Raphael Chibunda akidai kukamilika kwa mradi huo kutaleta mageuzi makubwa katika utoaji wa elimu bora chuoni hapo.
Imani yangu kwa niaba ya wanakatavi wote ni kwamba mkandarasi aliyepata kazi hii ana uwezo wa kuifanya kazi hii vizuri, lakini pia mshauri elekezi aliyepata kazi hii ana uwezo wa kusimamia kazi hii vizuri. Imani yangu na elekezo langu, hakikisheni kwamba kazi hii inakamilika katika muda uliopangwa na kwa ubora unaostahili na bila kuleta ubabaishaji, bila kuleta sababu na visingizio visivyokuwa na tija. Miundombinu yote hii ya shule inayoletwa ni kwa ajili ya wanakatavi, sio kwa ajili ya mtu mwingine. Niwaombe sana, hakikisha mtoto wako anasoma, anahudhuria masomo kwa umri wake. Kama ni mtoto wa chekechea, hakikisha anakwenda chekechea na uhakikishe anaendelea na masomo hayo mpaka chuo kikuu. Hakikisha mtoto hakatishi masomo kwa sababu zozote zile. Tunafahamu kabisa kwamba halmashauri hii ya wilaya inaongoza kwa mimba za utotoni, jambo ambalo halipendezi kabisa katika maendeleo haya ya sekta ya elimu. Mimba za utotoni, ndoa za utotoni, mambo ya chakulaga ambazo ni mila ambazo tunaona sio mila nzuri kwa sababu zinakatisha ndoto za watoto wetu wa Kitanzania.
Katika hafla ya leo, Mheshimiwa mgeni rasmi, tutasaini mikataba na mkandarasi kwa ajili ya kujenga jengo la taaluma lenye eneo la mita za mraba 5840 na uwezo wa kuchukua wanafunzi 2000 kwa wakati mmoja. Aidha, tutasaini mkataba kwa ajili ya ujenzi wa hosteli yenye ukubwa wa mita za mraba 5132 na yenye uwezo wa kuchukua wanafunzi 600. Aidha, kutakuwepo na ujenzi wa mfumo wa maji taka. Kingine kitakachojengwa kupitia mkataba utakaosaini leo ni geti kuu la kuingilia chuoni kwetu na jengo litakalowekwa vifaa vya kuzalisha, kuhifadhi na kusambaza umeme, ikiwa ni pamoja na jenereta zinazotumika wakati wa dharura. Mradi huu unatekelezwa kwa muda wa miezi 18 na tunatarajia utakamilika kwa wakati, ikiwa ni sehemu ya utekelezaji wa sera ya serikali ya kuhakikisha ufanisi katika miradi ya maendeleo.
Naye mkuu wa wilaya ya Mlele Majid Mwanga ameahidi kuhakikisha usimamizi mzuri wa mradi huo na kupanga bajeti ya kuboresha miundombinu katika kijiji hicho kulingana na idadi ya watu waliopo, huku wanafunzi wakitoa ushauri kwa wananchi kuwekeza miradi mbalimbali itakayosaidia kujikwamua kiuchumi.
Halmashauri ya Mpimbwe itaendelea kupanga bajeti ya maendeleo ya mahitaji ya huduma muhimu kama afya na mengineyo kulingana na idadi ya wanafunzi ambao tunategemea kuipata hapa.
Tunashauri wananchi wa kijiji cha Kibaoni waweze kuwekeza kwenye ujenzi wa nyumba, kuwekeza kwenye huduma mbalimbali kama za vyakula, huduma mbalimbali kama za loji kwa ajili ya kupokea wageni wengi ambao watakuwepo kuanzia kwenye mradi pamoja na ongezeko la wanafunzi katika ndaki yetu ya Mizengo Pinda.
Nikiripoti kutoka hapa Chuo Kikuu cha Kilimo Sokoine kampasi ya Mizengo Pinda, Neema Huseni, TVE.
Asante sana Neema Hussein kwa taarifa hiyo. Mkurugenzi wa fedha kutoka shirika la uwakala wa meli Tanzania TASAC CPA Pasco Kalomba amesema shirika hilo limeibuka mshindi wa kwanza katika tuzo ya uandaaji na uwasilishaji bora wa taarifa za mahesabu kwa viwango vya kimataifa kwa mwaka 2023 kati ya mamlaka 9 za udhibiti, ambapo ushindi huo unatoa chachu kwa TASAC kuendelea kuendana na mabadiliko ya teknolojia katika utoaji wa huduma. Taarifa zaidi na Rachel Chacha.
Amesema hayo baada ya kupokea tuzo hiyo, ambapo tuzo hizo zimeandaliwa na kutolewa na Bodi ya Taifa ya Uhasibu nchini NBAA kwa taasisi na mashirika mbalimbali ya umma na binafsi.
Tuna mabadiliko mengi sana ambayo yanatokea ya kiteknolojia kidunia. Kwa mfano sasa hivi Kuna nchi zinatumia droni kwenye maboya ya droni. Sasa hivi tunafikiria kutumia smart, kutumia meli ambazo hazina rubani. Kwa hiyo hivyo vyote hivi vifanyike, ni lazima sasa hesabu zako ziwe vizuri na ziweze kuendana na maamuzi ambayo taasisi inaweza kafanya. Kwa hiyo lazima sasa tuwaridhishe mamlaka mbalimbali za kidunia ambazo zina ili bahari yetu iwe salama, lazima pia hesabu zetu ziwe na viwango vya kimataifa. Kwa hiyo ndio maana tunatoa thamani kubwa sana kwenye uandaaji wa hesabu kwa viwango vya kimataifa.
Nao Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA imeibuka mshindi wa jumla katika tuzo za uwasilishaji bora wa taarifa za kifedha kwa kufuata viwango vya kimataifa vya uhasibu kwa mwaka 2023, ambapo naibu kamishna mkuu wa TRA Mcha Hassan amesema ushindi huo unathibitisha dhamira ya mamlaka hiyo kuhakikisha uwazi, uwajibikaji na weledi kwenye matumizi ya viwango vya kitaaluma vya uandaaji wa taarifa za fedha.
Ushindi huu kwetu ni muhimu na una maana ya kwamba ndani ya taasisi yetu ya TRA tuna wataalamu wabobezi katika fani ya uhasibu ambao wanafunga hesabu zetu kwa viwango vya kimataifa, ambao pia inasaidia kuwahakikishia na kuwapa uhakika walipa kodi wetu kwamba ndani ya TRA kuna utaalamu wa kutosha ambao unawasaidia katika kutatua changamoto mbalimbali za kulipa kodi.
Kwa upande wake, kamishna wa mamlaka ya kuzuia na kupambana na dawa za kulevya nchini DCEA Hussein Mbanga ameeleza kuwa ushindi wa mamlaka hiyo katika kipengele cha taasisi za serikali zinazojitegemea ni ushindi wa uadilifu wa DCEA katika matumizi sahihi ya fedha za umma kwa lengo la kukabiliana na tatizo la dawa za kulevya nchini.
Mamlaka inashukuru sana serikali ambayo imekuwa ikituwezesha, serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan ambaye ametuwezesha katika masuala mazima ya kifedha. Na tunawashukuru timu nzima ya mamlaka ukianzia kwa Kamishna Jenerali ambaye ndio accounting officer mwenyewe, lakini timu ya wahasibu ikiongozwa na Chief Accountant wetu pamoja na Chief Internal Auditor na timu yake yote kwa ujumla, ambao wamewezesha mamlaka kuweza kufanya kazi zao kwa weledi na kutumia pesa za serikali katika mazingira ambayo ni sahihi na kwa mujibu wa mwongozo wa pesa wa kihasibu ambao unaitwa IPSAS.
Asante sana Recho Chacha kwa taarifa hiyo. Wenye viti wa mitaa, vijiji na vitongoji katika halmashauri ya mji wa Geita wametakiwa kuhakikisha wanatekeleza vyema majukumu yao kwa kusimamia miradi ya maendeleo inayotokana na fedha za serikali na kutoa huduma bora kwa wananchi. Taarifa zaidi na Joel Maduka kutoka Geita.
Akizungumza wakati wa kuwapisha wenyeviti hao waliopatikana katika uchaguzi wa serikali za mitaa uliofanyika hivi karibuni, mkurugenzi wa halmashauri ya mji wa Geita Yefred Mienze amesisitiza umuhimu wa viongozi hao kuhakikisha wanatatua changamoto zinazowakabili wananchi.
Tujitahidi kutimiza wajibu wetu wa kusimamia shughuli za maendeleo. Jukumu letu la kwanza ni usalama wa wananchi. Jukumu la pili ni kuhakikisha kwamba tunasimamia shughuli za maendeleo na miradi ambayo imeelekezwa huko na kutunza na kuhifadhi, kuhakikisha kwamba fedha ambazo zimeelekezwa huko zinatumika ipasavyo. Na jukumu la tatu ni kutoa huduma. Lazima tutoe kwa wananchi huduma ambazo mwisho wa siku wanasema kweli kura zetu hazikwenda bure. Mwaka huu sasa tumechagua watu ambao wanatutumikia kikweli kweli. Kiongozi hutakiwi kunyoshewa vidole. Ukiwa msafi na wananchi watakuamini, ukiwa mwadilifu watakuamini, ukiwa mchapakazi watakuamini. Baadaye utaaminiwa tena na tena.
Kwa upande wao, baadhi ya wenyeviti walioapishwa wameelezea matarajio yao ya kuwatumikia wananchi na kushughulikia kero zinazowakabili.
Mheshimiwa ndugu mwandishi wa habari, jambo la kwanza tutaendelea kuwatumikia wananchi kwa uadilifu kama kiapo tulicho hapa leo, na pia katika maendeleo. Wananchi wa Rwenge bado wanahitaji soko kwa ajili ya mahitaji yao ya kimaisha. Bado wanahitaji miundombinu kama barabara inatakiwa ziendelee kurekebishwa, miundombinu ya maji inatakiwa iendelee kurekebishwa, na pia tuna shule zetu mbili, shule ya msingi Geita na shule ya msingi Mseto, nazo pia bado zina changamoto ya kimiundombinu.
Kuna haja sasa ya kwenda kufanya maendeleo kwa kasi katika mtaa wetu kwa ajili ya kufanya marekebisho ya mabarabara na masuala ya maji. Hakuna kitu kinachosumbua katika mtaa wetu kama vile maji na mabarabara. Walitoa ahadi na mpango huo upo kwa ajili ya kwenda kutekeleza. Sasa kilichopo mimi ni kuwakumbusha na kwenda kwenye vikao vya ODC kwenda kulisemea ili tuweze kulitekeleza kwa kasi zaidi.
Wito huo unalenga kuimarisha uwajibikaji wa viongozi wa mitaa, vijiji na vitongoji ili kuhakikisha fedha za umma zinatumika ipasavyo na kuboresha maisha ya wananchi wa Geita.
Asante sana Joel Maduka kwa taarifa hiyo tokea hapo mkoani Geita. Ikiwa ni siku chache baada ya uchaguzi wa serikali za mitaa kukamilika nchini, baadhi ya vyama vya siasa kutoka upinzani wamewataka viongozi kuacha kutoa kauli za kuvuruga amani na badala yake kujifunza kutokana na matokeo na kujipanga kwa ajili ya uchaguzi wa mwakani. Goodluck Msola anayo taarifa zaidi.
Wadau hao kutoka chama cha NLD ambao wamezungumza na wanahabari jijini Dar es Salaam, akiwemo makamu mwenyekiti wa chama cha NLD Othniel Mizizi, amesema baada ya uchaguzi huo kuisha, vyama vinapaswa kujipanga kwa ajili ya uchaguzi wa mwakani.
Na tunapoelekea kwenye uchaguzi mkuu mwakani, na imani vitu vingi vitaenda sawa, na sisi tutaingia kwenye kinyang'anyiro hiko. Si hatususi chama chetu, sisi hatususi uchaguzi. Tutaingia kwenye uchaguzi na imani tutashinda. Kama safari hii tumeshinda, na uchaguzi ujao tutashinda. Tutasimamisha wagombea kila sehemu. Tutasimamisha wagombea kila sehemu na imani tutashinda kwenye uchaguzi ujao. Pia nakipongeza chama, pia nampongeza katibu mkuu kwa kufanya kazi kubwa sana. Tumeingia kwenye historia. NLD haijawahi kupata kiongozi kama huyu. Pia hatujawahi kupata kiongozi wa serikali za mitaa, ndio sababu awamu hii ndio tumepata. Kwa nampongeza katibu mkuu, nampongeza mwenyekiti wa chama, pia najipongeza mimi mwenyewe. Pia napongeza viongozi wote wa wilaya, wa mikoa na kazi kubwa walioifanya.
Kwa upande wake, katibu mkuu wa chama cha NLD Doyo Hassan Doyo amesema katika uchaguzi wa sasa, licha ya mapungufu kuonekana ambayo ameyataja ikiwemo kwenye suala la mawakala pamoja na majina, uchaguzi huo umefanyika kwa uhuru na haki, hivyo kwa sasa vyama vya siasa vinapaswa kujipanga kwa ajili ya uchaguzi ujao.
Kwa hiyo kiongozi wa chama cha kisiasa muungwana ni yule ambaye anayeona mapungufu yake kabla ya kuona mapungufu ya mwenzake. Kwa hiyo sisi tunawapongeza wenzetu kwa kujipanga na uchaguzi ule, na kimsingi tunawashukuru kwa kutupa changamoto na kutuonyesha mapungufu yetu na kujipanga na uchaguzi mkuu ujao, kwa sababu asilimia 38 ni chache sana. Lakini pia tupongeze katika asilimia hizo kwamba upinzani tumesimamisha asilimia 38, ni kwamba tuna ukosefu wa rasilimali fedha, ukosefu wa rasilimali watu, lakini kimsingi ni fedha, kwa sababu ukiwa na fedha unaweza ukaenda maeneo mengi ukafanikiwa kuweka wagombea wa nafasi mbalimbali. Kwa hiyo pia tutoe changamoto na tutoe mwito kwa upande wa serikali kwamba ni vema katika chaguzi ambazo zinakwenda kukuza demokrasia, basi ni vema vyama hivyo vikawezeshwa ili viweze kupambana walau asilimia 50 kuwakaribia Chama cha Mapinduzi katika kinyang'anyiro cha uchaguzi.
Hata hivyo, si tu NLD waliopata nafasi ya kutoa maoni kufuatia uchaguzi huo, pia vyama vingine ikiwemo TLP na vyama vya siasa vingine navyo vimetoa maoni yao kufuatia uchaguzi huo kukamilika, ambapo wakizungumza wameuelezea uchaguzi huo kama uchaguzi ambao umetoa fundisho kwa vyama vya upinzani katika kuelekea uchaguzi wa mwakani.
Kuwapongeza wenzetu waliopata ushindi na sisi tunataka tumejifunza. Kwa hiyo nafikiri uchaguzi wa ujao 2025 basi tutarudi tena ulingoni ili kujaribu kuona tumekosea wapi na tusimame wapi.
Kwa sababu hiyo tukaona tusikae kimya, tuje tuzungumze na wananchi ili mradi waelewe kwamba uchaguzi umeshakwisha. Kilichobakia ni kwamba wale wote ambao wamepata nafasi ni wakati wao sasa kuwatumikia wananchi kwa ajili ya kuchukua zile kero ambazo zilizokuwa zimeelezwa. Hata kama wale waliokosa yale maeneo ambayo tumekosa, lakini wenzetu walioshinda wanajua kwamba sisi tulikuwa tunaongea nini na wananchi wanatakiwa kufanyiwa nini. Kimsingi, baada ya kuwapongeza, tunawaomba kwamba wakafanye kazi ya kuhakikisha kwamba nchi yetu inaondoa kero zile za wananchi kama ambavyo tulivyokuwa tumezieleza wakati wa kampeni ili kuleta maendeleo.
Asante sana Goodluck Msola kwa taarifa hiyo. Viongozi wa shule za umma na binafsi nchini wametakiwa kuona umuhimu wa kuimarisha huduma za kiroho kwa wanafunzi mbali na elimu darasani ili kuwajengea msingi imara wa dini na maadili mema ndani ya jamii. Taarifa zaidi na Recho Chacha.
Wito huo umetolewa jijini Dar es Salaam leo na mchungaji kiongozi wa ushirika wa Mbezi Beach, Dayosisi ya Mashariki na Pwani ya Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania KKKT, Rev Allen Biso, wakati wa mahafali ya kwanza ya shule ya awali ya Jerusalem na kutangaza udahili wa masomo kwa wanafunzi wapya mwaka 2025, ambapo ameeleza kuwa Mbali na kufundisha maarifa ya kitaaluma, shule zinapaswa kuzingatia pia malezi ya kiroho kwa watoto ili kuwajengea kuwa raia wema wenye nidhamu, heshima na hofu ya Mungu.
Tunawaandaa watoto wawe viongozi bora katika jamii wenye maadili, na tunafanya hivyo kwa mtaala maalum wa Christian Ethical Leadership, watoto wakijifunza kumjua Mungu na kuwa mahiri katika masomo na sehemu yoyote ambayo atakwenda kutumika. Ninawaalika wazazi na walezi kuwaleta watoto wenu Jerusalem Mbezi Beach Pre and Primary School, na hakika ni maamuzi ambayo mtayafurahia kwa vizazi vinavyofuata kwa ajili ya ule msingi ambao utawekwa kwa watoto wenu.
Kwa upande wake, mwalimu mkuu wa shule ya Jerusalem Mark Masangia ameeleza namna shule hiyo imejikita katika kutoa elimu bora inayojumuisha mafunzo ya kitaaluma na kiutendaji mbali na masomo ya kawaida, ambapo shule inawafundisha wanafunzi ujuzi wa vitendo ikiwemo kushona nguo, mapishi na kilimo.
Watoto hawa wameandaliwa vizuri katika misingi ya neno la Mungu, na pia tuna mtaala maalum ambao tunawafundisha hawa watoto ambao unajulikana kama Christian Ethical Leadership. Ni mtaala ambao unawaandaa watoto katika misingi ya Kikristo ili wawe na maadili ya Kikristo, pia kuwa na hofu ya Mungu, ili kwamba watakapokuwa waweze kwenda kumtumikia Mungu katika maisha yao. Mazingira ya shule ni mazuri, na kwamba watoto wetu wameandaliwa katika nyanja mbalimbali, sio darasani tu, pia hata katika kazi za mikono na pia katika uimbaji, na wapate kumtumikia Mungu kwa kupiga ala mbalimbali za muziki.
Naye afisa elimu wa kata ya Kawe manispaa ya Kinondoni Beatus Amri ameipongeza shule ya Jerusalem kwa juhudi zake za kutoa elimu bora na huduma za kipekee kwa wanafunzi, huku akieleza kwamba shule za kata ya Kawe zimekuwa zikifanya vizuri kitaaluma.
Kweli nimejifunza mambo mengi. Nimekuwa nikitembelea shule, lakini kwa leo nimebahatika kuona maonyesho bora kabisa ya kitaaluma, lakini pia spichi nzuri za watoto, wanafahamu lugha, inaonekana namna gani ambavyo wamefundishwa. Lakini vile vile pamoja na kwamba wamekutana, shule hii imeanza mwaka huu kwa madarasa yote, lakini kwa kweli wamekuwa na matokeo mazuri ya mtihani wa utamilifu darasa la 4. Vile vile nategemea kupata matokeo mazuri sana katika mtihani wa upimaji wa kitaifa wa darasa la 4.
Hapa shuleni tunafundishwa maadili ya Kikristo kutokana na shule ambayo nilikuwepo mwanzo, tulikuwa tufundishwi maadili ya Kikristo, yani Christian Ethical Leadership. Pia masomo yetu ni mazuri na pia tuna vyakula bora ambayo yanatusaidia pia mwilini. Tuna michezo mbalimbali na pia tunapendana sote na pia tunapendana kushirikiana katika makundi mbalimbali, labda michezo au ya kimasomo.
Hii shule inafundisha maadili ya Kikristo, maadili mema, inafundisha vizuri na kuna michezo mbalimbali kama football, netball, rede. Na hii shule kuna chakula bora sana.
Mahafali hayo yameacha alama kwa kusisitiza umuhimu wa malezi bora, maadili na ujuzi wa maisha kwa wanafunzi, huku shule ya Jerusalem ikionyesha mfano wa kuigwa kwa shule nyingine nchini.
Asante sana Rachel Chacha kwa taarifa hiyo. Mwenyekiti wa chama cha ukombozi wa umma CHAUMMA aliyeshinda katika uchaguzi wa serikali za mitaa katika mtaa wa Soko kata ya Rwanda jijini Mbeya na kuwa mwenyekiti pekee nchini anayetokana na chama hicho, Brian Mwakalukwa amesema atafanya kazi na wananchi wote bila kujali itikadi za vyama vyao. Taarifa ya Daniel Simelta kutoka Mbeya inafafanua zaidi.
Akizungumza na waandishi wa habari katika ofisi ya kata ya Rwanda zilizopo jijini Mbeya, mwenyekiti wa chama cha ukombozi wa umma CHAUMMA Brian Mwakalukwa amewataka wananchi kushirikiana naye ili kuhakikisha wananchi wanapata maendeleo katika mtaa huo.
Kwamba nashukuru kwa ushindi nilionao, lakini ushindi sio wa kwangu. Ushindi ni wa wananchi wa mtaa wa Soko, sio wa Mwakalukwa, sio ushindi wa chama cha umma, ni ushindi wa mtaa wa Soko, wananchi wa mtaa wa Soko. Ili wana mtaa kwenda kuweka miundombinu vizuri, masuala ya afya, kwa vile kuna vitu vingi ambavyo haviko sawa. Wengi ukipita hata madukani malalamiko utayakuta. Sehemu ya kuweka takataka hakuna, ila tunasema takataka mpaka gari lipite. Panya wanakula nguo za watu. Kwa hiyo nitamuomba mkurugenzi watuwekee sehemu moja kwamba wafanyabiashara wao kila siku wanaweka takataka sehemu moja.
Kwa upande wao, baadhi ya viongozi wa dini katika maeneo yao wamewaomba viongozi wote walioshinda katika maeneo yao wajikite katika kuleta maendeleo katika eneo hilo.
Na kwa upekee sana nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuuwezesha mkoa wetu wa Mbeya Kuweza kuvuka salama katika uchaguzi huo. Naomba kwa pamoja sasa ushirikiano uwepo, kwamba wale ambao wamechaguliwa basi waendelee kufanya hiyo, lakini wakishirikiana na wale ambao kura zao hazikutosha, basi watoe ushirikiano wa kuweza kushirikiana pamoja na wale ambao wamefanikiwa kupata nafasi hizo, kwa sababu wote kwa pamoja lengo la kugombea ilikuwa ni kwa ajili ya kuitumikia nchi yetu.
Kukomesha mashindano. Na niseme tu kwa watu wengine walikaa ndani, hawakutoka kwenda kupiga kura, lakini waliopiga kura ndio matokeo kama hayo tumeyapokea. Sasa mimi naomba hivyo tuvunje makundi, tusiwe na magrupu tena, tusiwe na makundi makundi. Basi hao waliochaguliwa wamepita na tumetangaziwa wamepita, naomba sana, ninawasihi sana sana sana, hebu tujikite tufanye kazi kwa bidii.
Hata hivyo, baadhi ya wajumbe na waliokuwa wagombea katika ngazi mbalimbali katika mtaa huo wamekiri kushirikiana na kiongozi huyo aliyeshinda katika mtaa huo ili kuleta maendeleo.
Uchaguzi ulienda vizuri, mwenyekiti akapita kupitia chama cha Chauma na wajumbe wote kwa kishindo tumepita kupitia Chama cha Mapinduzi. Tunashukuru wananchi, tuendelee kupendana. Ninaahidi kupitia chama changu cha Mapinduzi nitafanya kazi na mwenyekiti kupitia chama cha Chauma ili kuleta maendeleo ya mtaa wangu.
Mimi kama mgombea wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, hivyo basi nasema kwamba Blai Chauma tupo pamoja na Chadema, isipokuwa hao wenzetu ndio wanaonekana kwamba hawatutaki.
Nikiripoti kutoka Mbeya, mimi ni Daniel Smelta, TVE Habari.
Mtazamaji wa TVE, hii ni taarifa ya habari na mimi ni Godwin Mawanja. Tupate mapumziko mafupi kisha tutaendelea na taarifa ya habari.
Kifuatacho ndani ya TVE Habari.
Watu 27 wafa maji baada ya boti kuzama Nigeria.